Awamu ya sita na usimamizi madhubuti wa sekta ya mawasiliano.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika miaka hii miwili ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumefanya mambo makubwa sana kwenye sekta hii ya mawasiliano.
Sekta ya mawasiliano ni mjumuiko wa sekta ndogo ndogo tatu, yani sekta ya mawasiliano ya simu na internet, sekta ya utangazaji na sekta ya huduma za posta na usafirishaji vifurushi na vipeto.
Katika kipindi hiki cha miaka miwili tumefanya maboresho makubwa sana wa kuboresha sana kanuni zetu na miongozo ambazo zimewezesha kuboresha mazingira ya kufanya biashara na huduma katika sehemu hizo tatu, yani mawasiliano ya simu na internet, huduma za utangazaji na huduma za posta zimeimarika vya kutosha.
Mawasiliano ya simu na internet ni vitu muhimu katika kuwezesha uchumi wa kidigitali.
Uchumi wa kidigitali una nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni miundombinu ya mawasiliano. Tumeona kuongezeka kwa ujenzi wa mikongo ya mawasiliano, lakini pia kupanuka kwa mitandao ya watoa huduma mpaka vijijini. Lakini tumeona kwamba mitandao ya mawasiliano, mifumo ya kulipia kwa kutumia tehama, kwa mfano mobile money, credit card, mabenki na vinginevyo, matumizi ya huduma hizi yameongezeka. Sasa haya, kwa mfano, tunapoongelea uchumi wa kidigitali, ndio yanayomwezesha muuzaji na mnunuzi kukutana mtandaoni, wakakubaliana, wakalipana.
Usimamizi mzuri wa kuhakikisha huduma za posta zinakuwa bora za kidigitali. TCRA imekuwa ikitoa leseni na kuweka mazingira wezeshi katika huduma za posta.
Tunataka tushukuru sana serikali ya awamu ya sita kwamba imeweka mfumo wa anwani za makazi ambao kwa sasa hivi unafanya kazi, na huu ni msingi mkubwa wa usafirishaji wa shughuli za posta hasa kwenye ulimwengu wa uchumi wa kidijiti. Uchumi wa kidijiti ni uchumi ambao vitu vinazalishwa mahali kwenye viwanda, lakini vinawafikia watu kwa kununua kwenye mitandao, kwa kununua njia zingine zozote zile. Hizo njia ambazo zinanunua utalipa kwa mtandao, lakini ile mizigo ulionunua, bidhaa ulizozinunua zitasafirishwa kwa njia ya posta kukufikia nyumbani kwako.
Wote tumeshuhudia jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alisimamia zoezi la anwani za makazi na postcode. Na watu wengi wanauliza, nimekutana na watu wengi wa nchi za Afrika wanauliza kwamba Tanzania iliwezaje? Jibu langu lilikuwa rahisi kwamba ilisimamiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kila mtu, kila mfanyakazi, kila kiongozi alikuwa sehemu ya kufanikisha zoezi hili. Ni nchi chache sana za Afrika ambazo zimeweza kuwa na anwani za makazi na postcode kwa nchi nzima. Zoezi hili lilisuasua kwa muda mrefu, lakini chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais liliweza kufanikiwa. Sasa hili ni muundombinu mkubwa sana, anwani za makazi na postcode, kwa sababu ndio unaowezesha bidhaa zinazonunuliwa mtandaoni kuflow kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Of course tunahitaji barabara, viwanja vya ndege, reli, hizi zote zinasaidia kuhusu kusafirisha bidhaa. Lakini ili ikufikie mlangoni kwako, anwani za makazi na postcode ni muhimu. Inafungua pia fursa ya ajira za kusafirisha mizigo mbalimbali na vipeto kukufikia mlangoni. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu kubwa ambayo inatoa ajira. Tumeona shirika la Posta kwa mfano wamekuwa na maduka yao ya kusafirisha bidhaa, na unakuta wanaongelea single window, wanaongelea Posta Kiganjani, na wametengeneza application nyingi. Lakini sio shirika la Posta tu. Tumeona tuna courier operators wengi nao wamekuwa wakitumika kati ya mkoa na mkoa na wengine hata nchi nzima. Lakini pia tunaona wajasiriamali wengi wanakuja na kitu kinaitwa digital platform, platform za kidigitali zinazowezesha biashara, kwa mfano Kikuu na nyinginezo ambazo mnazifahamu. Sasa hizi zote kwa ujumla zimefunguka kama fursa kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kusimamia na kuweka misingi kwenye anwani za makazi na postcode.
Kwamba ukiingia ndani ya posta unaweza ukapata huduma hizo nyingi kwa wakati mmoja. Watu zamani walikuwa wanapata tabu sana kupata cheti cha kifo, cheti cha kuzaliwa, kulipa kodi zao. Sasa hivi ukiingia ndani ya posta unapata huduma zote kwa pamoja.
Mawasiliano ni mtambuka, na Tanzania Sekta ya mawasiliano inashirikiana na taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa.
Kwa mfano, shirika la mawasiliano duniani ITU, Tanzania ni mwanachama, na mwaka jana mwezi Septemba mpaka Oktoba tulikuwa na uchaguzi kule Romania, ambapo Tanzania iliweza kuibuka kama mjumbe wa baraza la shirika hili kubwa la mawasiliano. Kushinda ujumbe wa baraza maana yake ni kwa sababu tu nchi yetu ina mahusiano mazuri ya kidiplomasia na nchi nyingine, na tunaona kwamba mahusiano haya yameimarika, ndio maana tuliweza kupata kura nyingi sana na ushindi wa kishindo tulipogombea nafasi hii. Ikumbuke kwamba mwaka 2018 hatukuweza kupata nafasi hii, lakini mwaka 2022 kwa sababu ya mahusiano mazuri na nchi nyingine tumeweza kupata. Lakini juzi pia kulikuwa na mkutano kule Uingereza wa Jumuiya ya Madola unaohusiana na masuala ya mawasiliano, na Tanzania sasa ndiye mwenyekiti wa baraza la Jumuiya ya Madola kwa nchi hizi za Jumuiya ya Madola kwenye masuala ya mawasiliano. Sasa haya yote kuaminiwa na kupewa fursa ya kuwa mwenyekiti na uongozi mbalimbali katika taasisi za kimataifa ni kwa sababu ya uhusiano mzuri wa kidiplomasia ambao Mheshimiwa Rais anaujenga yeye na timu yake yote na nchi nyingine duniani waweze kutuamini na kuona kwamba tunaweza kusimamia majukumu mbalimbali.
Kuna Umoja wa Posta Duniani ambao huu Umoja wa Posta unaunganisha mashirika yote ya serikali yaliyoko hapa duniani. Kwa hiyo hapa Tanzania tuna shirika la Posta Tanzania na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na wizara yetu huwa wanahusika katika kukutana na dunia nzima kuona kwamba kuna vigezo gani, kuna masharti gani na taarifa ambazo zinatakiwa zifanyike katika kuunganika hivi vipeto au kusafirisha vifaa vya posta. Tanzania tumepata heshima kubwa sana ya kuchaguliwa katika mabaraza ya huu Umoja wa Posta Duniani. Kuna baraza la utawala na baraza la utendaji. Haya mabaraza huwa zinachaguliwa nchi ambazo zinaonekana kwamba zina utaalamu wa kuweza kutoa maoni katika dunia yetu hii. Na Tanzania tumefanikiwa kuingia katika mabaraza yote, baraza la utendaji la Umoja wa Posta Duniani na baraza la utawala la Umoja wa Posta Duniani. Lakini pia hapa Afrika tuna shirika au Umoja wa Posta Afrika ambao wenyewe makao makuu yake yako Arusha. Na hapo Arusha ndio Afrika nzima inakuja kukutana hapo kutengeneza mikataba na kanuni mbalimbali za usafirishaji wa vitu vya posta ndani ya Afrika. Kwa Tanzania tena tuna heshima kubwa sana kwamba sisi ndio kiini, kitovu cha usafirishaji wa bidhaa za posta hapa Afrika. Na tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita imeendelea kutoa fedha na kuhakikisha kwamba kuna jengo ambalo litafanyika makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika jijini Arusha linakamilika. Na sasa hivi liko katika hali nzuri, asilimia zaidi ya 90 ambayo imeshafanyiwa kazi, bado sehemu chache ambazo zinatakiwa zimalizike lile jengo liweze kufanya kazi.
Katika kutekeleza majukumu yake, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pia imesimamia utekelezaji wa majukumu kwa mujibu wa sheria kupitia Kanda ya Mashariki, Kanda ya Kati, Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Kanda ya Kaskazini, Kanda ya Ziwa na ofisi ya TCRA Zanzibar.
Kwa hapa Zanzibar tunazungumzia mambo pia ya uchumi wa buluu, na ili uweze kwenda na haya mambo sambamba, uchumi wa dijitali na uchumi wa buluu, lazima tuhakikishe kwamba tuna miundombinu ambayo iko mizuri, tuhakikishe pia mawasiliano yako vizuri, kwa sababu tunajua hivi vitu vinatumia mambo ya internet. Katika miaka miwili tuliingia kufanya utafiti katika maeneo ambayo hakuna mawasiliano. Kuna yale maeneo ambayo tunasema unserved areas, hakuna mawasiliano kabisa, lakini kuna yale maeneo ambayo tunasema underserved, mawasiliano yapo lakini ni hafifu. Baada ya kugundua hivyo, kwa sababu sisi Mamlaka ya Mawasiliano hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi na taasisi zingine kama ule wa mfuko Usawa kwa Wote. Kwa hiyo yale maeneo tulipoyaona tukapeleka kwa wenzetu, wao wakafanya utaratibu wa kuweza kuweka minara zaidi ya 42 katika maeneo mbalimbali katika shehia mbalimbali hapa Zanzibar.
Katika kipindi hiki cha miaka miwili, sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano tuliopewa jukumu la kusimamia hii sekta, tumefanya ukaguzi wa upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika Ziwa Victoria. Kwa ujumla tu sisi kama kanda tumetembelea visiwa 168 vilivyoko kwenye ziwa, lakini kati ya hivyo visiwa 105 ndo vina wakazi, kwa maana watu wanaishi kwenye hivyo visiwa. Lakini kati ya hivyo 105, lakini visiwa 92 ndo vinapata mawasiliano. Lakini mawasiliano hayo mengine yameongezwa nguvu katika kipindi hiki cha mama, baada ya kutembelea na kufika kwenye kila kisiwa, lakini na kuangalia ubora wa mawasiliano katika maeneo yale. Kwa kweli tuliwaelekeza watu wa huduma waongeze usikivu au upatikanaji wa huduma katika maeneo yale. Lakini kuna maeneo mengine sasa kati ya maeneo haya 13. Haya maeneo 13 pia kupitia serikali ya awamu ya sita ni kwamba tumepewa pia kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, tumepewa pia uongezaji wa upatikanaji wa mawasiliano katika maeneo hiyo. Kwa hiyo kuna miradi ambayo inaendelea, miradi ambayo sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano huwa tunapata fursa pia ya kupita na kuona kinachotendeka katika maeneo yale. Kwa hiyo huo ni upande wa ziwani, lakini upande pia wa nchi kavu, sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano, ofisi ya kanda ya Ziwa, unajua tuna wilaya, tuna vijiji. Tumetembea kwenye vijiji 4386 kuangalia upatikanaji wa mawasiliano katika hivyo vijiji vyote. Tukagundua kwamba kati ya hivyo vijiji 145 havina kabisa mawasiliano. Juhudi kupitia serikali ya awamu ya sita zinaendelea kuhakikisha kwamba maeneo hayo pia ambayo hayana mawasiliano yanapatiwa mawasiliano. Huo ni upande wa mawasiliano ya simu pamoja na internet. Lakini tukirejea pia kwenye upande wa huduma ya utangazaji wa redio na television, kwa kweli maeneo mengi kwa mfano ya mpakani hayakuwa na mawasiliano, lakini kupitia shirika utangazaji TBC, maeneo yale ya mipakani, maeneo ya Ngara, maeneo ya huku Sirari, maeneo ya Rusumo, lakini maeneo yote ya mipakani sasa hivi kuna upatikanaji wa mawasiliano ya redio. Lakini si hivyo tu, sasa hivi maombi ya redio yanakuja kwa wingi na watu wanapatiwa fursa ya uanzishaji wa redio. Na hayo mabadiliko ya kubadilisha ada yamefanyika katika kipindi cha miaka miwili cha madaraka ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niseme tu kwamba upande wa redio nako tunakwenda kweli kweli, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa na usikivu wa redio kwa kanda ya Ziwa chini ya 50%. Lakini sasa tunategemea kadri leseni zitakavyotolewa na kushuka kwa ada, usikivu wa redio unakwenda zaidi ya 50%.
Hii ni Inland FM Radio na kama ambavyo unatusikia hapo ulipo, tunasikika kupitia masafa haya 93.3.
Tunayo maeneo mengi ambayo yanahitaji pia kuboreshiwa katika hizo redio. Kwa hiyo watu wameshaomba na watu katika mchakato wa kuwapatia leseni au vibali vya ujenzi unaendelea.
Tumeendelea kuona ushirikiano mkubwa kutoka kwa mamlaka za serikali, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tumeona jinsi ambavyo wameendelea kutuwezesha. Tumeanza huduma hii katika hali ya uchanga sana. Wakati mwingine tulikata tamaa kuona kuwa hatuwezi kuendelea, lakini kwa kweli ofisi ya Mamlaka ya Mawasiliano imetutia moyo sana sana sana, na sasa redio yetu imeonekana kufanya vizuri katika kipindi hiki na imeonekana kuwa ni moja ya redio, na hasa ninaweza kusema ninaona kuwa redio yenye wasikilizaji wengi kweli, kutoka katika kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu. Tumekuwa katika kiwango cha wilaya na sasa tuko katika kiwango cha mkoa, na uwezesho tunaopewa tunaona na kwa kweli unatuelekeza mahali pazuri sana, na sisi tuna imani kubwa kwa kushirikiana na serikali hii ya mama yetu, pamoja na miaka miwili hii iliyopita na yale tuliyoyaona, bado tutafanya vizuri zaidi katika miaka hii inayoendelea.
Tumebahatika kupata license yetu kwa kweli. Kwa sisi Savi Media Group tunashukuru, redio yetu ni redio chache ambayo iko fully owned na wanawake. Kwa muda tangu tumepata frequency yetu, sema kweli, kwa sisi Savi Media Group wametusaidia sana in terms za kutuelimisha vitu vinavyohitajika na pia katika ukaguzi kabla hatujafungua na kuadvise, na jinsi tulivyoanza kufanya kazi nao na jinsi hata unavyo interact na team ya Headquarters ambayo inaongozwa na Dr. Jabir, kweli wako kwako kwa ajili ya sisi kuendelea, na nadhani na wao wenyewe wakikwambia media houses ziko 100, wangetaka zisikie hata 200, na zote angependelea kuwa zinaleta faida na zinapata faida. Nadhani mwelekeo wa TCRA inakuwa more as a partner badala ya regulator, na ningesi waendelee hivyo hivyo. Nadhani huko miaka mbele huko tutaendelea kumsaidia mama tuweze kuleta maudhui yanayosaidia jamii ya Tanzania.
Ili kuendana na teknolojia ya kisasa, TCRA imewezesha upatikanaji wa leseni kwa njia ya mtandao kwa kupitia mfumo wa Tanzanite Portal.
Mfumo wa Tanzanite Portal unamwezesha mteja au mtoa huduma kujisajili na kisha kuomba leseni. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tuna leseni ndogo na leseni kubwa. Lakini si hivyo tu, mteja kupitia mfumo huu ana uwezo wa kupata certificates. Unapoingia kwenye tovuti yetu ya www.tcra.go.tz una uwezo wa moja kwa moja kuingia kwenye mfumo huu wa Tanzanite Portal ambao utauona pale juu kwenye tovuti yetu.
Zamani tulikuwa tuna changamoto kubwa katika mfumo ambao umepita, ambao mfumo wa CLAMS, lakini sasa tumeboresha kwa kuletea mfumo wa Tanzanite Portal. Na huu mfumo uko rahisi sana katika utumiaji, jinsi gani ya kuapply license pamoja na upatikanaji wa license. Zamani tulikuwa tunapata license 2 weeks, 3 weeks after application, lakini sasa tunaweza kupata license zetu muda mfupi sana baada ya kufanya applications. Lakini pia leseni zetu zina extend kwa muda wa miaka 3. Tofauti na zamani ilikuwa kila mwaka lazima ufanye renewal, lakini huu mfumo mpya wa Tanzanite Portal umewezesha kwamba mteja kama mimi naweza kuapply nikapata leseni ikadumu kwa muda wa miaka 3, nikawa nafanya kulipa kwa awamu kila mwaka.
Napenda kuwasifia sana hiyo portal, imeturahisishia mambo mengi na it's seamless, yani it's quickly you can do everything, registration, update information, kila kitu iko online. On top of that wana hotline na mtu wa kukusaidia kama ukikwama.
Kwa huduma hii nzuri ambayo ya Tanzanite Portal tunaipata ni matunda mazuri ya huduma ambazo tunazipata kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo TCRA inafanya kurahisisha huduma ambazo sisi tunazipata kama wateja wa masuala ya anga au masuala ya mawasiliano hapa Tanzania.
Eneo jingine ambalo TCRA imefanya maboresho makubwa ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni eneo la KYC. KYC maana yake ni Know Your Customer, ambayo kwa Kiswahili maana yake ni kufahamu mteja. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeboresha kwa kiasi kikubwa sana taarifa za wateja wake. Kwa maana hiyo sasa hivi hata unapoingia kwenye mifumo yetu, ukiingia kwenye Tanzanite Portal ni rahisi sana kuweza kufahamu kwamba mtu ambaye unataka kupata huduma kwake basi ana leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pia ina dawati la huduma kwa wateja. Dawati hili linahudumia wateja masaa 24 siku 7 za wiki. Haya ni maboresho makubwa sana ambayo yamefanyika ndani ya miaka hii miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo sasa mteja hatasubiri hadi kesho kuweza kupata uvumbuzi wa swala lake. Pale ambapo mtoa huduma wetu atakuwa na tatizo lolote, muda wowote, anaweza akatupigia simu kwa namba ya bure ambayo ni 0800008272 na kupata huduma pale pale ambapo ataihitaji.
We have an effective ministry led by our Honorable Minister, Nape Nnauye, who under the leadership of Her Excellency has provided clear strategic direction to this sector with his far-sighted insights and collaborative approach to industry issues. And this good governance is what has accelerated the telecom sector. Many measures are also taken for fraud prevention measures. For example, in Tanzania, we validate fingerprint through NIDA to supply SIM cards or to activate SIM cards. It's a complex technology, but done effortlessly in Tanzania. The entire base has been biometrically validated with the recent exercise which was completed on the 14th of February. I have worked in many countries and exposed to many international practices, but what I see here in TCRA and in Tanzania is best in class, ably led by a technocrat leader in Dr. Jabiri Bakari, the Director General. In October, TCRA identified and distributed 350 megahertz of spectrum across 4 frequency bands. Spectrum is an important national resource for telcos to provide and guarantee reliable quality of service, quality of broadband services, and deeper connectivity in rural areas.
Kwa upande wa utangazaji, radio na television, ni hatua kubwa imepigwa katika uboreshaji wa kanuni, ongezeko la leseni na kupungua kwa gharama za leseni.
Kumekuwa na mabadiliko makubwa katika sekta ya utangazaji. Mamlaka ya Mawasiliano iliitisha kikao cha wadau wote hapa nchini katika mwezi Agosti mwaka 2021. Mkutano huu na wadau ulilenga kupata mrejesho kutoka kwao kwamba ni changamoto gani wanazozipata katika kutoa huduma hizi za utangazaji hapa nchini. Baada ya kukaa na wadau hawa, tulipata mapendekezo 27 yaliyotoka kwa wadau kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Na mapendekezo hayo mengi yamefanyiwa maboresho kwa kubadilisha maeneo fulani fulani ya kanuni za utangazaji, kanuni zinazosimamia utoaji wa huduma za utangazaji. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania iliamua kushusha ada zote za kiudhibiti kwa 40%. Mabadiliko haya yalilenga vile vile utoaji wa huduma za utangazaji vijijini, kwa sababu upande wa vijijini vile vile ilionekana ni vyema kushusha gharama au ada za masafa. Ikionekana ni vyema zitofautishwe ada za masafa za mijini na vijijini ili ada hizi ziakisi hali ya uchumi wa vijijini, lakini na kutoa hamasa ya kutoa huduma za utangazaji vijijini, ambayo matokeo yake tumeyaona. Kuna leseni kama 10 hivi zimetolewa za utoaji wa huduma za utangazaji vijijini, na ambazo zinafanya sasa ongezeko la utoaji wa huduma za utangazaji vijijini.
Pia TCRA imekuwa ikifanya mikutano ya mara kwa mara ya kukutana na wadau wa sekta za mawasiliano ili kuboresha huduma na utengenezaji wa maudhui bora ya ndani.
Tumerejesha mikutano hii ambayo tunaita Annual Broadcasting Conference, na mikutano hii imekuwa ni chachu sana ya kuleta maendeleo katika sekta ya utangazaji, kwa sababu imekuwa ni jukwaa la kubadilishana uzoefu, kuangalia teknolojia mpya zinazoingia nchini za utangazaji, lakini vile vile tunaalika watu watengenezaji wa vifaa vya utangazaji wanakuja wanafanya maonyesho hapa. Mkutano wa mwisho uliofanyika mwaka huu mwezi Februari ulifana sana kwa sababu ulihudhuriwa na watu wengi.
Nilipata fursa pia ya ku participate ni ile ABC Annual Conference. Nimetoa ombi kwa Director General Dr. Jabir kuwa hizi trainings, hizi conferences angalau zingefanyika hata mara mbili, tufaidike na tupate kujifunza sisi ambao tunaanza kwenye tansia ya media.
Ujio wa utangazaji kupitia mitandao yetu hii imeongezeka na kutoa uhuru wa kutoa taarifa na kupata taarifa. Sasa hivi tuna takriban vituo visivyopungua 391 mtandaoni, na wote hawa wanapata fursa ya kutafuta habari, kutengeneza habari kwa ajili ya mwananchi.
Ili tuendelee kutumia vizuri teknolojia ya kidigitali kwa mambo mazuri na kuleta ufumbuzi katika jamii, TCRA imeanzisha klabu za kidigitali kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kuhakikisha watu wanatumia mawasiliano kujiletea maendeleo.
Ili nchi yetu iweze kwenda Kushiriki vizuri kwenye uchumi huu wa kidijiti, lazima tuwaandae vijana wetu. Na tunawaandaa vipi? Lazima tuwaandae kwenye STEM. STEM ni Science, Technology, Engineering and Mathematics. Hivyo tumeanzisha digital clubs kwenye shule, kuanzia shule za chini mpaka kwenye university. Nia hasa ni kuleta chachu ya watoto wetu waingie hasa kwenye haya masomo ya sayansi. Uchumi wa kidijiti msingi wake mkubwa sana ni hesabu, msingi wake mkubwa sana ni sayansi, ili tuweze na sisi kuwa tunaweza kutengeneza produkti zetu.
Katika swala la kuanzisha digital clubs, TCRA wameonyesha ni kwamba digital clubs zitasaidia wanafunzi kuweza kuelewa teknolojia kwa upana na kuweza kutatua masuala mbalimbali na kuweza kuepuka vishawishi na vitu vingine ambavyo vinatukabili hasa katika karne hii ama generation yetu ya vijana ama wanachuo kwa ujumla.
Katika chuo chetu cha Kampala kinachopatikana Gongo la Mboto, tumepata kuwa na nafasi ya kuwa na digital clubs ambayo inajitambulika kwa jina la QT ICT Club. Pale tunajifunza mambo mengi.
Digital Club kwenye ubunifu inasaidia kwa sababu wanafunzi wanapokutana wanapeana mawazo mbalimbali ya namna gani ya kutumia teknolojia kwa ajili ya kubuni vitu tofauti tofauti.
Na moja ya mafanikio ambayo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaweza kueleza kwenye kipindi hiki cha miaka miwili ya awamu ya sita ni uendeshaji wa zoezi la ugawaji wa rasilimali masafa kwa njia ya mnada.
Masafa ni rasilimali adimu ambayo inatumika kuwezesha mawasiliano kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine pasipo kutumia waya. Mwaka wa 2022 mwezi Oktoba, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania iliendesha zoezi la mnada wa masafa. Tulikuwa na bendi nne tofauti zenye vitalu jumla 11 ambavyo watoa huduma walikuwa wakishindania. Kwetu sisi ilikuwa ni mafanikio makubwa kwa sababu uzoefu unaonyesha nchi zote za Afrika zilizowahi kufanya mnada kwa kutumia wataalamu wake wa ndani, ile minada ilifeli. Kwa mara ya kwanza Afrika, nchi ambayo iliweza kuendesha mnada katika bendi nyingi, bendi nne tofauti, ilikuwa Tanzania. Na Tanzania iliweza kuendesha ili zoezi la mnada kwa kutumia wataalamu wake wa ndani pasipo kutumia washauri waelekezi kama ambavyo nchi zingine wamekuwa wakitumia. Kwetu sisi mwaka wa 2022 mwezi wa Oktoba tulipofanya mnada wetu, tulifanikiwa kuuza yale masafa katika bendi zote nne, kwa maana ya vitalu vyote 11 vilivyokuwa, na serikali kuweza kuingiza takribani kiasi cha dola za Kimarekani milioni 187 ambayo ni sawa na takribani shilingi za Kitanzania bilioni 400. Kwetu sisi ilikuwa ni mafanikio makubwa, kwanza kuweza kuendesha lile zoezi kwa kutumia wataalamu wa ndani, lakini pia ilionyesha imani kubwa wawekezaji walionayo katika awamu hii ya sita. Wakawa tayari kulipa zile gharama wakijua kwamba uwekezaji wao wanaofanya utakwenda kulipa, lakini pia uwekezaji wao wanaofanya utaweza kuwahudumia wananchi wengi zaidi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi yetu inaonekana au itaendelea kujidhihirisha kwa jinsi sekta nyingine zinavyoendelea kuwezeshwa na matumizi makubwa ya TEHAMA.